Naona mapacha wawili.
Unawaona wakiwa wapi? Hewani, tumboni. Umepatia twin, triple, wangapi? Wako wapi? Umewalaza kitandani, wamelala hivi au wamelala mmoja kageukia hivi, mzungu wanne na watatu sio kivyake. Unaona wakiwa wapi? Wanasumbua, wameshaanza kucheza cheza. Hiyo ndio imani, hiyo matendo.
Naona watoto wawili mapacha
Wamelala kitandani,
wanakuja mwezi huu, wanakuja mwezi huu,
wako wapi?
bado wako mbinguni.
Sasa huyu dada bado hawajaona wako tumboni, anasema wako mbinguni, wanasafiri wanakuja, hawaoni tumboni. Sasa watakuja lini? Wanatarajia kuwapokea lini?
Mwezi huu.
Yaani unajua kila mtu na uono wake, kila mtu na uono wake, aonavyo nafsini mwake atakuwa hivyo hivyo. Unaitwa nani?
Tano.
Nani?
Tano.
Sara. Unawaona wako wangapi?
Wawili. Wakati mkiwa unaomba kama kuna kitu chekundu pale nilikuwa kama watoto wanatengenezwa, alafu baadaye kuna kitu kilifunguka.
Baadaye kuna kitu kikafunguka kule tumboni wakati tunaomba sasa hivi. Na maono watu wanaonyeshwa kumbe. Unaitwa dada nani au mama nani?
Magdalena. Magdalena.
Unaona nini?
Naona
Watu kama miti natembea au unaona nini?
Ninaona muujiza. Naona muujiza.
Muujiza, kuna miujiza mingi tumboni. Kizazi kung'olewa, yani kinapotea, tunao ni muujiza. Wewe unaona nini?
Ndio, ninaona Mungu anatembea kwenye kizazi chetu.
Haujanishibisha bwana, sijashiba.
Naona kubarikiwa, kufunguliwa, naenda kupokea na mimi.
Kizazi sasa hivi kiko tupu, kiko tupu, hakina mtoto wala nini, wala ukucha wa mtoto tumboni kwenye kizazi haupo. Sasa kama huoni mtoto tumboni, utapokea nini? Hewa. Kwa imani anaenda kupokea, haijalishi mwaka gani. Sio wapendwa? Yaani hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa huyu anahitaji neema mwaka wowote, hata ikipita miaka 6 7 bado neema itamzukia. Mama,
Naona watoto wa kiume
wako wapi?
wako tumboni.
Unawaona eh? Utaki wa kike. Huyu mama anasema mimi naona wa kiume tupu, yani hivyo hivyo umepokea
Naona watoto wawili mapacha, wa kike na wa kiume.
wa kike, umewalaza kitandani, wapo tumboni, watafutie majina.
Naona watoto wawili nimewalaza kitandani,
Unawaona sasa hivi ile unavyo mtu nafsini mwake, si ndio? Unaona watoto
wawili wa kike na wa kiume.
umekwisha wazaa tayari. Huyo dada ya hawaoni tumboni, lakini tayari wamekwishazaliwa, wamewalaza kitandani, vibebi vile.
Mimi naona watoto wawili, lakini baba wa wengi sana,
Unaona watoto wawili, lakini baba wa wengi.
baba wa wengi.
Nilifumba nashindwa kulifungua. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa neno lako ni amini na kweli, aonavyo nafsini mwake ndivyo ilivyo. Katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakubariki. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine, katika jina la Yesu Kristo, amen.